Moja ya kitu ambacho kinaweza kukupa stress sana kwenye maisha ni kujikuta upo kwenye changamoto za kifedha. Na wako watu wengi sana baada ya kukutana na hizi changamoto za kifedha wamejikuta wameharibu mahusiano, wengine wameharibu kazi, wengine biashara, na wengine hata afya zao hazijaweza kurudi tena baada ya kukutana na changamoto za namna hii. Lakini katika kufuatilia kujifunza, nimegundua kwamba viko vitu ambavyo vinasababisha watu waingie katika changamoto za kifedha, na ni vizuri kuvifahamu vitu hivyo ili ujue namna unavyoweza kuviepuka au kupunguza madhara yake, au wakati mwingine kusaidia watu wengine wa karibu yako ambao wasijikute na wao wameingia kwenye hizo changamoto. Cha kwanza kabisa ambacho kimesha kuingiza watu kwenye matatizo makubwa sana ni kuwakopea watu wengine. Yaani unakuta mtu labda yuko kwenye kikundi cha kikoba, SACCOS, au wakati mwingine yuko ofisini ambako anatoa mkopo, au wakati mwingine hata benki. Unakuta ana ndugu yake au ana rafiki yake, anamwambia kwamba mimi nina shida, na yule rafiki yake au ndugu yake labda pengine hana uwezo au hana sifa za kuweza kukopa kwenye taasisi za kifedha au wakati mwingine watu binafsi. Kwa unajikuta huyu mtu anaenda anachukua mkopo kwa niaba yake. Nimekutana na watu wengi sana ambao wamelia vibaya mno, wameumizwa sana, kwa sababu mwisho wa siku unakuta yule aliyekopa ndiye anadaiwa, anasumbuliwa, na wakati mwingine unakuta alitumia jina lake, heshima yake, au uzoefu wake. Kwa unakuta anajikuta anaingia katika aibu, anaingia katika kuonekana hajielewi. Wakati mwingine anaharibu hata mahusiano ambayo alikuwa ameyajenga muda mrefu sana na watu, kwa sababu tu alichukua mkopo kwa niaba ya mtu fulani. Mbaya zaidi, yule unakuta ambaye alikopewa sasa au alichukuliwa pesa kwa niaba, hajali kabisa. Unakuta anaendelea na maisha yake, wala hajigusi, tunasema ile Kiswahili kwamba ni mtu tu anaona kama vile alishamaliza, kwa sababu anayedaiwa sio yeye, wewe ndio utakuwa unadaiwa. Hii imewasababisha watu wengi sana wajikute wameingia katika gharama ya kulipa ule mkopo wa watu wengine, au wakati mwingine wamejikuta mahusiano yao pande zote mbili yameharibika. Yaani ameharibu mahusiano kule ambako alichukua hela na ameharibu mahusiano na huyu aliyemchukulia hela, kwa sababu udaiaji sasa unakuta inabidi utumie nguvu, maneno makali ili uweze kuipata hiyo pesa. Sasa ili kuepuka hili, kuna vitu unaweza ukavizingatia. Cha kwanza, kama unamkopea mtu, jiweke tayari kisaikolojia kwamba utakuja kulipa ikishindikana yeye kulipa. Kwa hiyo maana yake ujiandae kisaikolojia. Kwa hiyo unapokopa ujiulize kwamba akishindwa kulipa, je, mimi nitaweza kulipa? Kama wewe tayari unao, basi endelea. Pili, unaweza ukaamua umuonyeshe huyu mtu kwamba wapi anaweza kwenda kukopa mwenyewe. Yaani umuonyeshe tu fursa za kukopa ni hizi hapa, na unaweza ukaenda ukakopa. Kama ni maeneo unaenda kumtambulisha akope pale, au wakati mwingine muelekeze tu yeye mwenyewe aende afuate akope pale. Lakini tatu ni kujizuia kufanya hivyo kwa watu ambao una uhakika kabisa au unaogopa kujiingiza kwenye hiyo changamoto. Lakini jambo la pili ambalo limewaingiza watu kwenye changamoto ya kifedha ni kutoa taarifa za fedha ovyo ovyo. Yaani mtu unakuta anaeleza sana kuhusiana na fedha zake. Yaani kila mtu anajua mshahara wake, kila mtu anajua akipata faida, kila mtu anajua ana benki shilingi ngapi, kila mtu anajua amepata hela leo kiasi gani. Sasa kadiri unavyotoa taarifa za kifedha ndivyo kadiri unavyovutia watu kukuomba pesa. Hilo unatakiwa ulijue. Na sijui kama unafahamu kwamba kuna watu ambao wakijua hauna pesa hawatakwambia chochote, lakini wakijua una pesa, kila tatizo alilonalo atakwambia, na wakati mwingine wanayatunga, kwa sababu kikawaida watu wanapenda kuchukua fedha kutoka kwa watu wengine ambazo wao wenyewe hawajazifanyia kazi. Kwa ukijua, ukiwa mtu ambaye unatoa sana taarifa za kifedha, utajikuta maisha yako hayawi mazuri sana kifedha, kwa sababu utatumia sana pesa zako. Kwa hiyo ni vizuri kwa watu ambao sio lazima wajue taarifa zako za kifedha, sio lazima uwaambie. Unaweza ukabakiza tu taarifa zikawa za kwako au za watu wachache ambao wanapaswa kuzifahamu. Jambo la tatu ni kupenda kufuatilia matatizo ya watu kwa ndani sana. Yaani unakuta mtu umeshirikishwa jambo au wakati mwingine hata hujashirikishwa, lakini unafuatilia sana. Na unajua nilichogundua kwamba wakati mwingine unapofuatilia, wewe unaweza ukawa na nia njema tu ya kujua hali ya mtu anavyoendelea, maisha yake yalivyo, lakini yule mtu anaamini wewe kwa kufanya vile, basi unatafuta solution. Yaani kwa mfano mtu anakuambia ana tatizo, labda ana ugonjwa, ukampa pole, lakini baadaye unaanza kumuuliza maswali kama hivi, gharama yake ni shilingi ngapi? Unaweza kulipa kwa pamoja au ukalipa kidogo kidogo. Hayo maswali huwa yanavutia hisia kwa mtu kwamba pengine unatengeneza suluhisho la kifedha juu ya maisha yake. Sasa kinachotokea ni nini? Anaanza kutengeneza matarajio, na yale matarajio atayatengeneza mpaka atayaamini kiwango ambacho atakuwa anatarajia ufanye jambo fulani. Kwa hiyo utashangaa tu anakupigia simu anakuambia, unajua leo ndo naenda kutibiwa, Naomba unisaidie hela ya matibabu. Akilini mwake anasema kwa sababu ulimuuliza namna ile kwa maswali yale uliyoyauliza, ilimaanisha unamtafutia pesa. Kwa hiyo ni vizuri kujua unapofuatilia kwa wema, kujua unapojali watu, ni aina gani ya maswali ya kuyauliza ambayo hayatatengeneza matarajio yasiyo ya kweli kwenye maisha ya watu afu baadaye ikakusumbua. Jambo la nne ni kuwapa matumaini watu. Yaani mtu anaingia kwenye matatizo ya kifedha kwa sababu analazimika baadaye kutoa pesa ambayo hakumaanisha, lakini kwa sababu alishatoa matumaini kwa watu, analazimika kuitoa tena. Kwa unakuta mtu alimwambia, unajua bana, ana shida, mtoto wangu amefukuzwa shule au anataka kwenda shule na ana ada na vitu kama hivyo. Unakuta mtu anasema, basi ngoja tutaangalia bana, tutafanya nini hapo kesho. Unapoongea hiyo sentence, tafsiri yake unamwambia huyu mtu kwamba ninapambana kukusaidia. Au mtu anakuambia, unajua bana, nasafiri kesho kutwa lakini sina nauli. Unamwambia, basi tuwasiliane kesho tuangalie kitakachokuwepo. Hapo maana yake umetoa tumaini. Sasa kesho akikutafuta, hata kama hauna, utaona aibu na utalazimika kuwajibika kwa sababu tayari umeshamtengenezea matumaini. Kwa hiyo ni vizuri sana kujifunza kutotoa matumaini hasa ya kifedha mahali ambako unajua hautaki kufanya kitu au hauna uwezo wa kufanya kitu. Na mara nyingi unaweza ukalifanya jambo hilo mwanzoni kabisa. Watu wengi wanaogopa kusema ile first no, lakini kwa mtazamo na uzoefu wangu, ile hapana ya kwanza unayomwambia mtu, hata kama utaona hajaridhika nayo, inamuweka huru zaidi kuliko kumpa matumaini alafu akaacha kutafuta sehemu zingine, alafu kesho akakutafuta unamwambia haiwezekani wakati ulishampa matumaini. Unamweka kwenye wakati mbaya na mgumu, na unakuta ndo anakuchukia zaidi na kuona kwamba umemtendea kitu ambacho sio sahihi. Sijajua wewe kwenye maisha yako kama umeshakutana na changamoto za kifedha zikiambatana na hizi sababu ambazo nimezisema hapa. Kama umeshakutana nazo, ningefurahi sana kama ungeweza kushare pia, ili tuweze kujifunza zaidi, tuone namna gani tunaweza tukakabiliana na hizi changamoto zisije zikatupa mzigo mkubwa tukashindwa kusonga mbele. See you at the top.